Moja kwa moja, hii ni matangazo ya MTV tukikutangazia mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, karibu tena katika kituo chetu sehemu zote ulipo. Kwa sasa tuko Kibati huko Kanyaruchinya ambako wakaaji hasa wakimbizi wa vita wamekorofishana na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa MONUSCO na kuchoma gari zao tatu. Je, kwa nini?
Manake MONUSCO itoke na wale Bakenya batoke, habana hapa kazi. Kama hababatoshe tutajipigania sisi wenyewe, na tutasema vijana, tutakuwa nyuma ya vijana wetu. Hata bana baua bataua 10 nao 100 watakufa tu. Juu habana hapa kazi. Uone mkimbizi atoke, uone territoire yote ya Lubero, ya Rutshuru plutôt. Yote ya Rutshuru, ba Lubero si bashakimbilia huku. Mimi nishatoka mu territoire ya Lubero, mimi nakimbilia pa Rutshuru. Mimi nafika Rutshuru tunakimbia, mimi nakia kimbia Goma. Kila kitu kinakosekana hapa. Kitu gani? Eske tuko mpei yetu wala hatuko mpei yetu? Sie tuko na usawa, tuko ba esclave wa mpei yetu, kama tuko na Valeria hata hapa. Njo MONUSCO iende. Eske sibiko na mapei zabo? Maana kisi tushashindwa Kongo kusudi tujitawale sie wenyewe. Ba Kenya baende, ba MONUSCO baende, na habayaona na bataona tu, bataona.
Wengine wakiwa na hasira wakiomba wanajeshi kutoka Kenya nao kurudi nyumbani.
Watu wanajaa ni sababu wako na wamoja wako na bomoa vitu vya magari za MONUSCO ambazo zilunguziwa usiku. Ilikuwa jana saa 12 za usiku na MONUSCO ilikuwa anatokea ngambo za kiwanja, sababu watu washajua kwamba MONUSCO ndio inasaidia M23 na ilikuwa na wanajua kama wakapita tu wanakuwa wanabeba vitu ya M23 ama kuwapitisha kuingiza ndani ya mji wa Goma. Ndio watu population tuliweza kuomba waweze kufungua tuangalie vitu ambao wanabeba ndani ya magari na wakakataa. So walikataa, ndio waliweza kamata sasa kuanza kupiga watu masasi, watu wamoja wakalumia, wengine wakafariki, ndio watu wakakuwa na hasira sasa zaidi, wakalunguza magari zenyewe. Ndio MONUSCO ndio ilipiga watu masasi. Ndio kuna watu ambao walifariki na kuna wengine walilumia. Mpaka hivi siwezi kuweza kupana idadi sababu ni watu wengi ambao walikuwa walifariki na wengine kulumia lumia ndani ya mabashi zao, walikuwa ni wakimbizi ndio waliweza kufariki, sababu unaangalia ukaangalia huku pembeni pembeni utakutana ni mabashi ndio ziko ni za wakimbizi, ndio walikuwa wanatupa masasi ovyo. Kitendo cha MONUSCO ni kibaya sana, tunaomba MONUSCO irudie tu kwao sababu hatuna haja kupenda kuona tena sura ya MONUSCO ndani ya Kongo yetu, ndani ya mji wa Goma hatupendi, na kando kando ya mji wa Goma hatupendi, sababu ukiangalia tangu walifika ndani ya nchi ya Kongo hakuna kitu ambacho wamefanya. Walisema wanakuja kutuletea amani, lakini amani bado haijapatikana. Watu ni kufariki kila siku, vita kila siku. Vraiment hatupendi tena, tuangalie MONUSCO waende tu, sababu mpaka hivi kama wataendelea kupita tena ndani ya mabarabara, ndani ya vijiji, tuendelea tu kuwachoma na kukimbizana nao usiku na mchana mpaka wanarudia kwao.
Barudie kwao.